Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, tusome sura yake ya 5, sura yake ya 5 mstari wake wa 10 hadi 14. 2 Kings chapter 5 verse 10 to verse 14. Naam, kwa kiduchu tu Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 10. Elisha akamtuma mtumishi wake amwambie, nenda ukaoge mara 7 mtoni Yordani, nawe utapona kabisa. Lakini Naamani alikasirika sana, akaenda zake akisema, nilidhani kwamba hakika atanijia na kumwomba Mwenyezi Mungu, Mungu wake, apitishe mikono yake juu ya mahala ninapougua na kuniponya. Isitoshe, je, mito Abana na Fapari ya huko Damasko si bora kuliko mito ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga humo na kupona? Akaondoka na kurudi nyumbani huku amekasirika. Inasema kwamba huku amekasirika. Mstari wake wa 13. Watumishi wake wakamwendea na kumwambia, baba yetu, kama nabii angekuambia ufanye jambo fulani gumu, je, hungelifanya? Sasa aliyokuambia tu ni jioshe ili upone. Mstari wa 14. Basi Naamani akateremka mtoni Yordani akajitumbukiza humo mara 7 kama alivyoagizwa na Elisha mtu wa Mungu, naye akapona kabisa. Ngozi yake ikawa mara naye imara na yenye afya kama ya mtoto mdogo. Niruhusu nifike tu pale. Samahani. Naam, samahani pale kidogo. Tumpata habari kuhusiana na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye basi alifika mahali na mfalme fulani akaja, king fulani akaja, of course kwa kuambiwa na mjakazi na kadhalika. Hadithi hiyo nyuma pale unajua unaijua. Na kilichofanyika pale ni kwamba akafika mahali alipoenda kule na akaambiwa enda uoge mara 7 kwenye mto Yordani. Huyu mfalme anajiuliza, si huko kuna mito zingine safi? Ule mto ambaye anaambiwa enda oge ndani, si kwamba ni mto msafi sana. Kwa hivyo anajiuliza, mbona nioge hapa? Kwa hivyo akakasirika. Kisha mstari, kuna mstari hapa anasema akakasirika, akawa ameboeka, mstari wa 12 nafikiria. Na kwa sababu alikuwa amekasirika, akawa ameboeka, anaona hakuna haja aende kuoga pale. Kwa nini? Na kilichofanyika pale ni kwamba baada ya kasirika hivyo na kadhalika, akaenda, of course akahimizwa na wafanyikazi wake na akaenda. Akaoga mara ya kwanza, no change. Unajua kwa sababu huo mtu alikasirika kwa sababu si msafi sana vile alivyoongea. Mara pili no change. Mara tatu, ya nne, ya hata unaweza fika mahali ukata tamaa, give up. Sema hai, nimeoga hata mara tatu, sioni dalili. Na wacha nikwambie, Mungu wetu haenendi na dalili. Mungu wetu akiamua kufanya, anaweza akachange at a twinkling of an eye, thing, vitu zinabadilika. Maana alipooga hata mara 6 hakukuwa na change yoyote. Ila alipooga mara 7, Biblia inasema kwamba ngozi yake ikarudi kama mtoto mdogo, ikabadilika nting. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunakosea, mpendwa msikilizaji, tukitarajia vitu vi happen kwa utaratibu ambao tunajua kulingana na mawazo yetu. Lakini acha nikwambie, Mungu hafanyi kazi hivyo. Anaweza akabadilisha. Unaweza kulala leo ukiwa wewe ni maskini hoihai, lakini uamke kesho wewe ni tajiri ajabu. Unaweza lala leo ukiwa mgonjwa huelewi vipi, unajua labda utaaga dunia wakati wowote. Unajua kuna ndugu mmoja alilala siku moja akiwa mgonjwa, anajihisi vibaya, mpaka akasema nikifunga mlango wakati nitakapoaga dunia watu watashindwa kutoa mwili wangu hapa. Kwa hivyo akaacha mlango ameiwekelea tu kidogo, amesogeza kiti hapo, ndio wakati ataaga dunia watu wasiwe na kazi ya kumtoa, maana alijua anaenda. Mwisho akaamka asubuhi akapata bado yu hai. Mungu ni Mungu. Unaweza lala ukiwa mgonjwa ukaamka ukiwa mzima. Unaweza lala ukiwa huna kazi uamke una kazi kadhaa zinakutafuta. Unaweza ukalala kama huna tumaini uamke ukiwa na tumaini. Unaweza ukalala ukiwa na habari mbaya, lakini uamke ukiwa mambo yakiwa tofauti. Mungu hafanyi kama wanadamu, mpendwa msikilizaji. Maana alipooga mara 7 vitu vikachange, mambo yakabadilika, mpendwa msikilizaji. Wakumbuka ile hadithi ya jamaa aliambiwa, si hadithi, ni kisa kimoja, habari kwenye Biblia pale. Mmoja akaambiwa pale kwamba kesho panapo saa kama hii Naye akasema ai, hata kufanyike aje? Akaambiwa utaona, lakini mwenyewe hautaonja. Hautaonja. Kwa hiyo basi ni Mungu ambaye anaweza akafanya vitu hivyo tu. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba wewe ambao umekuwa ukipitia hali ngumu, Mungu akabadilisha hali yako hivyo tu, at a twinkling of an eye. Tunamtumikia Mungu wa kesho panapo saa kama hii. Tunamtumikia Mungu wa mwaka ujao wa saa kama huu. Naomba Mungu akutendee kwamba next year saa kama hii, wewe ambaye ni mama ambaye ni tasa, tutakuwa naongea, wamekuita tasa muda mrefu, tutakuwa naongea hadithi tofauti. Na kuna mwingine ambaye unanitizama pale, unanisikiliza kwamba kesho panapo saa kama hii kuna ushuhuda utakuwa nao. Tunaye Mungu anayetenda, mpendwa msikilizaji. Na hata kuna mwingine sasa hivi unapokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. E Mungu, badilisha hali yangu. Mungu wa saa 24, Mungu wa dakika moja, Mungu wa immediately, Mungu kapate kutenda. Mungu wa mwakani, Mungu pata kutenda. Maana we ni Mungu ambaye ni mwanzo tena mwisho. Popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wacha tuzidi kumtegemea. Alivyotenda kwa maisha ya Naamani, akabadilisha hivi, wacha akakutendee asubuhi ya leo. Iwe ni masuala ya kifedha, utoke kwa madeni. Iwe ni masuala ya kiafya, utoke kwa magonjwa. Iwe ni masuala ya ndoa, utoke kwa kuitwa sijui wewe utaoa lini, utaolewa lini. Iwe ni masuala ya mtoto, utoke kwa hali ambayo unaambiwa tasa na kadhalika. Mungu badilisha story yangu. Maana ni wewe tu ambaye najiweka mikononi mwako, najua kwako ndiko nina suluhisho. Asante Bwana, maana wewe ni muweza. Katika jina la Yesu, amen. Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye Himiza asubuhi ya leo. Hakika Mungu ni mwaminifu na akutende wema asubuhi ya leo. Shalom and God bless you. Amen. Na bila shaka Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini. Kama ni wewe nazungumzia, sema amen na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Subscribe, click notification bell, click thumbs up, weka comment yako, copy the link and share, and God bless you. Na katika yote Mungu akutende wema. Amen.